Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ninawabariki kupitia jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Leo nataka kuwakumbusha kwa habari ya uamsho, uamsho ambao unakwenda kutokea katika ulimwengu huu, uamsho wa habari njema za Mungu. Mtu wa Mungu, na mimi ninakuombea kwa Bwana wetu Yesu Kristo, uamsho huu unapokwenda kutokea, na wewe uwe miongoni mwa watu ambao roho yako itaamshwa tena, roho yako itaamshwa katika utakatifu tena, ili Mungu anapowatakasa watu wake na kulitakasa kanisa lake, na wewe uwe miongoni mwa watu ambao watatakaswa. Naamini Mungu wa mbingu na nchi hata kusahau katika uamsho huu, maana neno la Mungu linasema katika kitabu cha Mathayo sura 24 mstari wa 14 wa 15 kwamba habari njema za ufalme wa Mungu zitahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwao, ndipo utakapokuja ule mwisho. Na sasa tunaona mambo kadha wa kadha yanayoendelea kwa mtini. Kwa mtini jifunzeni. Tunaona mtini ambao ni taifa la Israeli. Taifa la Israeli sasa lipo katika mgogoro na ulimwengu mzima. Ulimwengu mzima unalichukia taifa la Israeli. Ulimwengu mzima upo kinyume na Israeli. Sasa hapo tunajifunza nini sisi watu wa Mungu? Tunajifunza nini sisi kanisa la leo? Neno la Mungu linatuambiaje? Neno la Mungu linatuambia kwamba Israeli watakuwa ni watu wa kuchukiwa na mataifa yote, na tunaona sasa ulimwengu mzima unakwenda kinyume na Israeli. Sasa ukisoma kitabu cha Danieli sura ya 9 mstari wa 27, neno la Mungu kupitia unabii wa Danieli linamtabiri mpinga Kristo ambaye atakuja kufanya agano la amani na watu wengi kwa muda wa juma moja unusu, yani kwa kipindi cha miaka 3.5 atafanya agano la amani na watu wote, atafanya agano la amani na mataifa. Kwa hiyo tunaona kwamba huu mgogoro ambao unaendelea kati ya Israeli na mataifa mengine hawaelewani, kila siku imekuwa ni msuguano, vita. Kwa hiyo sasa tunapata kujua kwamba wakati na majira ambayo Yesu Kristo anaukaribia ulimwengu na kujia upo mlangoni. Kwa hiyo nini ambacho tunatakiwa kukifanya? Tunachotakiwa kukifanya ni kwamba ni tujiandae katika utakatifu, ili Yesu Kristo anapoliamsha kanisa lake na kulitakasa, na wewe uwe miongoni mwa wao ambao watatakasika, ambao watakuwa safi, ili kwamba siku ile Yesu anapokuja kama mwivi, na wewe uwe miongoni mwa watu ambao watachukuliwa pamoja na Bwana Yesu Kristo kumlaki mawinguni. Kwa hiyo sasa ulimwengu umeingia katika mgogoro mzima. Tunaona waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu pamoja na Donald Trump wanapanga mpango wa dili wa kuleta amani pale Gaza, kusitisha vita. Tunaona mpango huu umepangwa, ambao jana tarehe 29 walikuwa na kikao ambacho walikuwa wamekaa kwa ajili ya kujadili huo mpango wa amani na hilo dili la amani. Kwa hiyo sasa tunajifunza nini hapo? Tunakaribia nabii zote ambazo maneno matakatifu ya Mungu yaliziandika. Kwa hiyo ni kipindi ambacho tunatakiwa kuwa macho, sio kipindi ambacho tunatakiwa kuogopa na kuona hofu. Hapana, ni kipindi ambacho inabidi umimine moyo wako mbele za Mungu na kuweka utakatifu mbele za Mungu na kutubu mbele za Mungu. Sio kipindi ambacho unatakiwa kuwa na hofu, ni kipindi ambacho unatakiwa uwe tayari kwa lolote litakalotokea ili ufae kuingia katika mji mtakatifu wa mbinguni. Sasa ndugu yangu, niko hapa kukukumbusha kwamba ni nyakati ambazo dunia imevurugika, amani imekosekana. Kwa hiyo tumtarajie mpinga Kristo, tumtarajie huyo mwana wa uasi ambaye atakuja kudanganya ulimwengu kwa mkataba wa amani na agano la amani wa muda wa miaka 3.5 kabla hakuja kuja na machafuko katika miaka 3.5 ya mwisho, ambapo baada ya hapo tutaona vita kubwa sana ya Armageddon ikitokea ili Bwana Yesu Kristo kurudi mara ya pili. Sasa nini kinatakiwa kufanyika? Neno la Mungu linatuambia kwamba kwa mtini jifunzeni. Kwa hiyo kupitia Israeli tunajifunza matukio kadha wa kadha ambayo yanatokea, ambayo yanatupa kujua kwamba tunaelekea wapi na kanisa limefika mahali gani. Kwa hiyo ndugu yangu katika Kristo, nimekuja kukukumbusha habari hizi ili kwamba usisahau wala usilale usingizi. Uamsho, ili vuguvugu la uamsho, tunaanza kuona nchi za Ulaya, baadhi ya nchi zimepitisha sheria kwamba jina la kifalme na mfalme ni mmoja. Tunaona nchi zingine huko uamsho, tunaona majirani zetu Kenya, juzi kati walikuwa na conference kubwa sana, walikuwa na tamasha kubwa iliyokusanya maelfu kwa maelfu na watu wengi wakaokoka. Tunaona tena jana wameweka tamasha lingine. Ni uamsho mkubwa sana unaendelea katika mataifa mengine. Kwa hiyo unapojifunza kwa habari ya nabii za kimungu, sio lazima matukio yaone katika nchi yako.
Unaweza kujifunza kupitia mtini, unaweza kujifunza kupitia mataifa mengine. Tunaona Wakristo popote duniani, wengine wanauliwa kwa kuitetea imani. Kama huko Nigeria inasemekana Wakristo zaidi ya 1200 wamekufa. Marekani kule shambulio lililotokea ndani ya kanisa. Tunaona mataifa kote ulimwenguni watu wanakufa kwa ajili ya Kristo. Kwa hiyo huo nao ni mwanzo wa uamsho wa kuruhusu ule mwisho. Kwa hiyo ndugu katika Kristo, niko mahali hapa kuwakumbusha kwamba ujiweke tayari ili kwamba na sisi tuwe miongoni mwa watakatifu ambao tutakaompendeza Mungu. Bwana wetu Yesu Kristo awabariki nyote. Asanteni kwa kunisikiliza. Ninawapenda sana katika jina la Yesu.